Online TV.
Unaitwa nani?
Mwanaidi.
Mwanaidi. Unasoma wapi na unaishi wapi?
Chamazi. Shambani.
Sasa hapa daraja limekatika, umeweza kuvuka vipi kwenda shule leo, wakati tumeambiwa kwamba kuna wanafunzi wavuka
Tulizunguka vile, tulizunguka kwa njia kule
kwa njia ya
ya Msongola ambayo nao daraja limeanza kukatika.
nako daraja limeanza kukatika. Kwa hiyo leo mmeenda shule, mmezunguka.
Eh,
Mlizunguka kwa njia gani huko? Kwa njia ya mguu au kwa njia ya mguu au njia kwa njia ya mguu?
kwa njia ya mguu ni mbali sana,
Sio mbali sana mpaka Chamazi. Na sasa unawaambia nini sasa viongozi kuhusu kukatika kwa hili daraja?
yaani tunawaomba waje kutujengea, waje kutujengea ile daraja.
Unaomba?
Tunapata shida, afu tuna mitihani.
Na mitihani.
Eh, form 4.
Unasoma nani form ngapi? Form 4 umeanza mitihani.
Eh.
Kwa hiyo sasa
Ngazi tulikuwa tunazika pale ili mradi watu wavuke yani.
watu wavuke. Kwani pale kuna tatizo gani pale?
Daraja kama limepasuka hivi.
Daraja kama limepasuka. Kwa hiyo ukaamua kuchukua ngazi kuna nini?
Watu tumeweka ngazi ili mradi watu wapate urahisi wa kuvuka.
Watu wapate urahisi wa kuvuka. Vipi ziliwasaidia ngazi?
Ziliwasaidia watu wengi.
Lipasuka lini daraja?
Daraja limepasuka jana
Jana saa ngapi? Usiku.
usiku.
Nilibeba hizi ngazi kutokana na huko bondeni daraja limekatika.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanataka kuvuka. Kwa hiyo tuwasaidie, tukachukua ngazi tukawekea ili wavuke wapate kwenda mjini.
Kuna tatizo gani kwani?
Daraja limekatika
Daraja limekatika. Limekatika lini daraja?
jana jioni.
Jana jioni. Kuna tatizo, kuna madhara yote yametokea katika hiyo daraja hili
Adha iliyokuwepo hapo kwamba watu wanavuka taratibu taratibu kutokana na daraja kukatika.
Ndio.
Hawavuki kwa wingi kwa sababu tumeweka ngazi, watu wanapita mmoja mmoja anavuka.
Kwa hiyo bila ngazi inakuwa mtu hawezi kuvuka sasa.
Bila ngazi hawezi mtu kuvuka.
Naye magari hayawezi kwenda hivi.
Magari haipiti gari wala bodaboda wala bajaji.
Mwisho ndo hapo.
Mwisho ndo hapo.
Hapo tunaambiwa kwamba ni mpaka wa Pwani na Dar es Salaam.
Hapo ni mpaka wa Pwani na Dar es Salaam.
Okay. Panaitwaje hapo?
Kifolongo. Hapo panaitwa Kifolongo.
Korongo. Malamba hiyo.
Wanajeshi yaingilia kati.
Lamba lamba hiyo. Na hawa hapa wanavuka vuka nini? Unaweza kuongea kidogo?
Bwana, sisi tumekuja msibani hapa kama unavyoona, lakini mwisho wa siku wameshindwa kuja kuzika kutokana na uharibifu wa daraja kama unavyoliona hilo hapo.
Ndio.
Kwa hiyo hapa tulipo kuwepo tumeona tugeuke tu, imeshindikana kwenda kuzika, tumerudi tena tuwarudishe tu nyumbani.
Ndio. Kwa hiyo mlikuwa mnaenda kwenda kuzika huko Tambani.
Ya msibani, ya Mtambani.
Kwa hiyo mlipofika hapa mmekuta daraja limekatika.
Tumefika hapa daraja limekatika, kwa hiyo tukisema tuforce, nilikuwa na watu walikuwa wanataka kuwahi tu Wajaribu kupita kwenye mazishi kwenye maji ili wawai mazishi, ila kiukweli na kiuhalisia mazingira unayaona wewe mwenyewe, hakuna mtu yote anaweza kupita pale na mazingira yalivyo.
Ndio.
Kwa hiyo moja kwa moja tumeona bora tugeuke na kuondoka tu.
Ah. Mmetoka wapi?
Sisi tumetokea Vijibweni.
Ah, Vijibweni. Ah, wapi?
Kibada. Kibada.
Ah, mmetoka Kibada.
Yeah.
Huko Kigamboni huko. Kwa lengo la kuja kwenye mazishi.
Mazishi ya.
Lakini mmefika kwenye mazishi, bahati mbaya mmekuta daraja limekatika.
Kama unavyoona vile daraja limekatika.
Okay, KMTV online niwapeni pole sana kwa msiba. Pia tunawapa pole kwa kuchelewa mazishi.
Kwa mimi naweza kusema kitu kimoja tu kwa nani serikali na kwa kuishauri serikali.
Poleni sana.
Serikali inahitaji kwanza kuachana na sikukuu hizi, kujifanya wanaweka muungano, kwa sababu muungano ni amani. Huwezi kuniambia muungano watu wanakufa, watu wanaumia ukasema ni muungano. Kama kweli mama anamaliza miaka ya watu, basi anahitajika ile miaka ya watu amalizie kwa kutafuta fedha kuweka kwenye mazingira ya swala ya madaraja. Kwa sababu hili sio daraja la kwanza kukatika kwa mvua hizi sasa hivi. Kwa hiyo issue iliyokuwepo inahitajika sikukuu kuzifunga na kuchukua pesa na kuingiza kwenye nini? Kuingiza kwenye madaraja.
Umetokea wapi Raha?
Nimetoka Kigamboni.
Unaona huko chini?
Ulikuwa unaenda wapi huko?
Nilikuwa naenda msibani kumzika jirani yangu ambaye alikuwa anaishi Kigamboni Kibada, kwa amefia huko, alikuwa anauguliwa.
Ndio. Alikuwa anauguliwa.
Tumekuja kuzika, kwa hiyo tumekuta daraja limekatika, tumeshindwa kwenda. Kwa hiyo tunageuza na hii gari.
Ah, kwa hiyo mnaamua kurudi tena Kibada. Sasa kwa mlio kodi gari sio ipata amani hasara kwa ndani.
Sasa tumepata hasara, tulikuwa tuna nia nzuri tuje kumzika mwenzetu, kwa ndo hivyo imeshindikana.
Ndio. Ndio.
Basi tulikuwa tuna nia, tumepata hasara, tulipotoa tumetoa.
Mmetoa, eh? Poleni sana.
Tumeshapoa.
Poleni sana na mimi nawatakia safari njema.
Haya, asante.
Au kuna nini juu ya kusema kuhusu daraja kuambia mamlaka husika?
Kiukweli mimi napenda tu kuambia ambao viongozi wa maeneo haya ya wanasema Mbande au Ngaza Mbande, viongozi wa maeneo haya waangalie tu, kwa sababu wananchi wanapata shida ya usafiri, wengine wanatoka huku wanafanya kazi huku, kwa pale mpaka upite chini ya daraja, sijui ndo kuna ngazi ndio uende kwenye kazi zako.
Bila shaka.
Kwa hiyo viongozi wangeliangalia hili, wangekuwa wanafanya kitu fulani, mradi maraia wao wazidi.